Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, asubuhi unajua wana Together tuliwaletea story moja hivi kwamba Diamond bwana akaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram moja kati ya caption kule kwenye Insta story kwamba wanaume inabidi tutafute pesa, kwamba tafuta pesa, acha kulalamika, wanawake wanapenda pesa. Ilikuwa ni moja kati ya caption ambayo tuliwaletewa na Together na kusema kwamba Diamond bwana design kama katoa dongo fulani hivi kwa vijana kwamba vijana wa kiume hebu tafuteni pesa, kwa sababu kuna vijana wa kike na vijana wa kiume, wote ni vijana.
Yeah.
Usije ukazania kijana ni wa kiume tu, hata mwanamke ambaye bado ni binti anaitwa naye kijana. So akasema vijana tafuteni pesa, lakini hapa alikuwa anamaanisha wale vijana wa kiume kwamba tutafute pesa kwa sababu tusije tukawa tunalalamika lalamika eti wanawake wanapenda pesa, kumbe we mwenyewe ndo hutaki kutafuta pesa.
Wanawake wanapenda pesa
Laiti kama ungekuwa unatafuta pesa, hizo lawama ambazo mwanamke anakutupia kwamba bibi naomba hela kusuka, bibi naomba hela ku nili, alafu wewe hauna, zisinge kuwepo.
alafu hauna.
Unaona, kwa ungekuwa naomba bibi naomba hela kusuka shilingi ngapi? 50,000, unampa laki.
Lakini mwanamke unajua akishakujua kwamba una pesa, huwa na matumizi yanakuwa mengi sana.
Ya huwa na matumizi yanakuwa mengi,
Sometimes inabidi sasa unafanyaje sasa?
lakini ukiwa na pesa hayo matumizi hutoyaona, utaona ni kitu cha kawaida ukiwa na pesa.
Wanawake wakiwa na wakishajua huyu hapa jamaa huyu Together ana pesa nyingi sana, sasa tunafanyeje? Sasa huyu subiri tumfanyie ifanye hivi na hiki. Kwa hiyo shida zitakuwa ni hivi na hivi. Sasa na ukiwa mtoaji mwisho wa siku unakuja kuishiwa afu yule mwanamke anachukua.
Haina shida, ndio maana Diamond hauwezi ukaishiwa kama unatafuta.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa unatoa huko unatafuta. So Diamond anasema kwamba tutafute pesa vijana wa kiume ili tusije tukaonea wanawake kwamba wanakuwa wanalalamika sababu ya kuomba sana pesa.
Okay.
So Diamond bwana baada ya kuposti vile asili bwana, caption imegeuzwa, imepinduliwa. Imepinduliwa kabisa kabisa kabisa, na imekuwa ni kwamba bwana Diamond Platnumz kumbe bwana alikuwa anatoa dongo kwa mtu fulani na si kwa vijana.
Ule ujumbe.
Na si kwa vijana wote, ila hilo dongo lilikuwa linaenda kwa mtu fulani. So sisi tumeweza kukuletea caption, lakini tumevumilia, wadaku wakachukua ile caption na kuunganisha dot na kusema kwamba unajua siku ile kipindi Diamond Platnumz yuko pale alisema kwamba ni aibu sana, ilikuwa ni kwenye ile maulidi ya Esma Platnumz, yes, au sio?
Yep. Yeah, juzi. Yeah. Pesa sini
Anasema kwamba ni aibu sana, ni aibu mno, ni aibu mbaya sana, ni aibu kubwa dada yako kumuoza kwa mwanaume ambaye hana pesa.
dadako pesa. Sure.
Ni aibu mno, ni aibu sana dada yako.
Sana. Au sio Waislamu wenzangu?
Akisema takbir, wakasema pale Alakbar. Unaona kwamba jamani ni aibu mwana dadako kumuoza kwa mwanaume ambaye hana pesa. So alikuwa design kama anamsifia Msizwa kwamba Msizwa yeye ana pesa. Watu waka connect dot kwamba kutokana sasa na hii hapa hivi ujumbe ambao ameposti kwamba tutafute pesa tuache kulalamika wanawake wanapenda pesa, watu wakamvaa mwanaume ambaye alikuwa katika mahusiano na Esma Platnumz ambaye ni Petimani wa kuache Petiti.
Hiyo caption ambayo asubuhi Peti.
Petiti bwana, inavyoonekana ni kwamba alikuwa ana pesa na Esma Platnumz alikuwa kila siku anamuomba Petiti na Petiti akamwacha Esma kwa sababu Esma ana matumizi makali ya pesa.
Kwa hiyo dongo itakuwa kwamba anapenda pesa.
Anapenda pesa na kwa maana yake huyu Petiti alikuwa analalamika kila siku kwamba da mwanamke anapenda pesa sana huyu.
Au mwanamke anapenda pesa, anapenda vitu vya gharama.
Na ndio maana hilo swala hata Juma Lokole pia alikuwa anazungumza kwamba bwana na lile Petiti ameachwa kwa sababu hana pesa.
Okay.
Yeye hana pesa, Msizwa ana hela.
Na pesa nyingi.
Ndio maana Diamond kumbe inavyoonekana ni kwamba huyu hapa pia alishagapeleka posa yake kachana na Diamond.
Guys, kwa na kusema nishachana.
Hey, si leo amesema kwamba machoko kama nyie ambao nishachana posa za machoko kama nyie wengi sana.
Kumbe Diamond alikuwa kipindi Peti yupo na Esma alikuwa furahi kwamba sasa mshikaji tutashauriana nini?
Alikuwa furahi kwa sababu
Mimi labda na mpango wa kufungua hata kampuni, nataka nifungue hata kampuni la usafiri au usafirishaji wa ndege, nataka nifungue kitu. Sasa huyu hapa shemeji yangu tutashauriana nini? Hana pesa.
Hana pesa.
Lakini wanasema pesa ni majaliwa bana.
Pesa ni majaliwa.
Pesa ni majaliwa.
Alafu huyu ni meneja huyo.
Na ni Peti, yeah.
Meneja huyo. Petiti. Ni meneja kabisa.
Unajua ni mtu mkubwa, unajua Peti ana, yani tuseme kwamba Peti ana pesa, anaweza akanunua hata IST, akanunua, yani ana pesa kwamba nataka nikachukua gari kama milioni 14, ngoja nijichange hii miezi miwili hivi nikachukua, anaweza.
Mkubwa, lakini ndio hivyo hana pesa za kutosha kwa Mondi. Lakini hana pesa za kutosha.
Lakini sasa Mondi anachokitaka yeye hizo hela hizo milioni 14 za yani hizo hazitaki.
Zitoke kwa sekunde.
Yani hizo milioni 14 ni hela za kutunza, za kufika pale mbele unatoa zawadi hata kwa mwanafunzi amekuwa wa kwanza shuleni. Sio hela za kwanza kuongelea mimi na hela yangu na account na milioni 20. Hizo sio hela, Diamond hazitaki hizo. Tafuta pesa. Acha kulalamika, wanawake wanapenda pesa.
Wanapenda pesa.
Kwa bana
Petiti, tafuta hela mzee mwenzangu, kwa sababu huyu jamaa Juma Lokole kamshambulia kwamba Petiti ameachwa sababu hana pesa.
sasa watu wameanza kumhurumia.
Watu wameanza kumhurumia, anatia huruma hatari.
Yaani Petit asibi yuko hali gani?
Unajua Petiti nilimsikia alikuwa anafanya interview na Wema Sepetu pale, akaulizwa kwamba vipi bwana unajisikiaje bwana?
Ya alikuwa ya leo kuna event kubwa sana kule inatokea, Esma anafunga ndoa, wewe leo ni maulidi yake, unasema nishaiongelea swala, si mimi sitaki tena kuendelea kuliongelea.
Unajisikia?
Kishaolewa na kashaamua kumove na maisha yake mengine, na mimi na maisha yangu mengine. Kwa hiyo acha olewe, vitu kama vile. Umeona? Unajua siku moja shehe kumsikia tena kwenye Cookie Swema, aliwahi kuulizwa akasema kwamba unajua mimi bana kipindi kile Esma hata hajavalishwa pete wala hajaolewa. Alisema kwamba unajua mimi Esma yani tulipoachana tu nikachukua mwanamke mwingine. Kwa mimi huwa na ile kauli ya kwamba kata mti panda mti.
Panda mti.
Kwa mimi siwezi nikachelewa chelewa kupata mwanamke. Wema alimuuliza kwamba hivyo unajisikiaje sasa kama ex wako akija akaolewa akawa na mtu mwingine ambaye labda ukamwona tena na maisha yake poa, unajisikiaje? Sema kawaida tu, si ana move on na maisha mengine. Lakini Mwijaku akaja akasema siku moja, ilikuwa ni siku ya 7/7. Ile 7/7 onyesha 7/7, alisema kwamba nimejitahidi sana. Sasa ndicho kipindi alikuwa Esma alikuwa ameshafunga, ameshavishwa pete ya uchumba na akashafunga na ndoa. Akasema nimejitahidi sana kumshauri akubaliane na hali, kwa sababu Petit anashauriwa na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku unajua ni msemaji wa mambo ya mapenzi.
Nani huyo sasa? Penzi amesomea.
Ya, nimejitahidi sana kumshauri Petit akubaliane na hali ya kwamba kuachwa, kwa sababu anaumia sana. Tuko hapo, walikuwa majirani, kwamba alikuwa Petit alikuwa banda lipo kwa la Mwijaku na la Petit, kwa sababu Petit alikuwa anauza rasta, mawigi, si marasta manini, walikuwa majirani. Kwa hiyo najitahidi sana kushare naye mawazo mawili matatu kidogo aweze kuwa sawa, maana kuachwa na mwanamke kuolewa akaenda sehemu nyingine lazima ujisikie vibaya.
Kweli.
Always tunasema kwamba hivi, hata mimi mwanamke ukishaachana na mwanaume lazima unakuwa unatamani yule mwanaume asipate mwanamke mwingine.
Of course, of course, of course.
Unaona? Sasa yeye baada ya kuona alikuwa anafurahia kwamba ukimwona Petit nani Esma yuko pale amepigwa dolo na yupo na vitenge vyake, hapati mshikaji, lakini mwisho wa siku anakuja atokea msinzi afu ana pesa zaidi. Ndio kubaya sasa, hicho kinauma sana. Bora upigwe sindano ya jicho kuliko kuachwa na mwanamke. Pigwa hata na chepe hata kichwani.
Ta!
Choma hata sindano ya puani ili ujue kwamba maumivu unaweza kuvumilia, lakini kuliko kuachwa unajua yatabaki. Utakuwa unamkumbuka, utakuwa unakumbuka moment, utakuwa unafanyaje, si ndo kaniacha kweli hivyo. Unasikia labda msinzo akampeleka South. Kampeleka South.
Anaenda kurabata kule.
Na mtoto wako sasa huyo Taraji na yeye anatembea kule.
Anaunganishwa mle mle.
Sasa hivi Taraji atakuwa Taraji Msizo, ndo utachanganyikiwa sasa bwana Petit. Tafuta pesa, acha kulalamika, wanawake wanapenda hela. Hiyo ni hashtag.
Watu wanasema kwamba maskini Petimani wa watu jamani, kama anamuona hali yake alionayo kwa sasa. Mimi napigana walai. Right, kama angekuwa ni yeye, huyo ni Kimastori anasema mimi ningepigana walai.
Kwa ule ujumbe ungekuwa umemlenga yeye.
Yani Petimani, ule ujumbe light, kama huyu ni Kimastori angekuwa ni Petimani, angemfuata Diamond akamtandika hata mangumi.
Petit angeenda kupigana. Sasa tutampiga tajiri.
Kwa hiyo anasema kwamba Petiti kwa mzuri wa kulelewa na watoto wa kizungu, hebu mwacheni bwana. Diamond Platnumz kwa kutia huruma kama caption zenu. Na sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini anasema kwamba Petimani ni mzuri kwa kulelewa na watoto wa kizungu.
Sasa ni hatari.
Inavyoonekana kumbe ana mtoto wa kizungu.
Kisha unajua huyu jamaa wazungu unajua wanapenda, si wanapendea nini? Ndio maana tunajikuta sisi wa Tanzania tunafuga lasi. Unajua wazungu wanapendaga malasi. Sasa unajikuta wengine tunaamua kufuga lasi ili tupendwe na wazungu. Alafu unajikuta
So hata Young Dar es Salaam alipokuwa na rasi alikuwa na mzungu.
mtoto wa kizungu ya. Unajua ni wakina Fid Q washakuwa na wazungu, wakina nani kule wengi wasanii wa kitambo washakuwa na wazungu wenye malasi. Unaona wakina Dazbaba, yaani ukifuga lasi, ila ukifuga lasi kama sio star unakuwa mwehu, manake wewe utapata mzungu wala nini, utabaki unapigwa dolo.
Aisee, ni hatari sana. Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.